Mtazamaji wa Hekima Online TV, leo tumebaitika kukutana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbinga vijijini, Benaya Liuka Kapinga, na hapa tutazungumza kuhusiana na sikukuu ya leo ya mwaka mpya 2025. Imekuwa kama bahati kuweza kukutana naye, na huko ndiko ambako tumeweza kusali kwa pamoja, lakini vile vile tumeweza kuungana na Wakristo wenzetu katika kuhakikisha kwamba tumepokea mwaka vizuri, bila kusahau sherehe kubwa ambayo katika kanisa hili limefanyika ni sherehe ya Mtakatifu Somo Yao. Na hivi ndivyo ambavyo Mheshimiwa mbunge Benaya Liuka Kapinga ameweza kuhudhuria misa mwanzo mwisho, na sisi tukasema lazima tuzungumze kwa sababu na yeye ameuona mwaka. Hongera na kazi, pole na majukumu, lakini heri ya mwaka mpya.
Asante sana na kwako pia.
Mimi nikushukuru sana. Kwanza ni furahi kuungana kwa pamoja na Wakristo waamini wenzetu kusali misa hii takatifu, na hii imekuwa kama bahati. Tukianzia kwako, safari ya kuja kusali ni mara kwa mara au ni leo tu?
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi ni Mkristu na ni muumini mzuri. Kwa hiyo swala la kusali mimi ni mara kwa mara. Na kwa sababu nimekuwa mbunge, nina eneo kubwa la kushiriki ibada, lakini nina eneo kubwa la kazi. Mara niko jimboni, mara nipo kushiriki vikao Dodoma. Kwa nikiwa Dodoma nasali, nikiwa jimboni nasali. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Safari hii mwaka mpya umefika nikiwa hapa parokiani kwangu, na hii parokia ya Lundumato mimi ni parokia yangu. Tangu utoto wangu niko hapa, nimebatizwa hapa, nimepata komunio ya kwanza hapa, nikapata kipaimara hapa. Ni ndoa tu ndio sijafungia hapa, nimefungia huko kwingine. Kwa hiyo ni parokia yangu, na mimi leo nafurahi sana kuona mwaka nikiwa na waumini wangu, ndugu zangu na jamaa zangu katika parokia hii ya Lundumato.
Katika maisha kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo, safari ya maisha kuanzia unadhariwa mpaka hii leo. Kitu gani ambacho kwa mwaka jana ulikifurahia sana na ukasema asante Mwenyezi Mungu, natamani niuone mwakani?
Kwanza kabisa ni maisha, kwa sababu nimeweza kuishi safari ya siku 365, si kitu kidogo. Tuko wenzetu tulioanza nao siku kama ya leo, lakini hawakufikia siku ya leo, kwa maana ya 2024 mpaka kufika leo 25. Kwa hiyo hii kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, na kwangu naona ni mafanikio makubwa. Lakini kikazi kwa kweli nimepata mafanikio mengi, mambo mengi niliyoyapanga nashukuru Mungu yametarejea. Mimi ni mwanasiasa, mimi ni mbunge, kwa hiyo mambo mengi niliyoweka kwenye program yamefikia. Tumekuwa na ujenzi wa vituo vya afya, tulikuwa tuna shida ya kusambaza umeme vijiji 96 toka naingia bungeni, lakini sasa kufikia mwaka 2000 unaisha 2024 vijiji vyote vimepata umeme. Na kwa maana hiyo na mambo mengine mazuri ya maendeleo, tumepata shule mpya nyingi hasa za sekondari, lakini tunaboresha shule zile za msingi. Mafanikio kwa kweli ni makubwa sana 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 kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo ni faraja sana kwangu, lakini ni faraja kwa waumini na kwa maana ya wananchi wa jimbo hili la Mbinga vijijini.
Katika maisha kuna changamoto ambazo tunapitia. Mheshimiwa, hakuna changamoto yoyote ambayo umeweza kupitia 2024 ikiwa leo tumeuanza mwaka mpya 2025 na ikawa kumbukumbu zako ziko hivyo?
Changamoto zipo, changamoto huwezi kukosa, ndio maana tupo ili tuweze kuzitatua hizo changamoto. Kwa mfano kwa maana ya kazi zangu, mwaka jana nilitarajia kupata magari mawili ya ambulance, lakini bahati mbaya hayakufika mawili, lilifika moja. Kwa hiyo mpaka navuka mwaka lile tarajio halikufika. Kwa hiyo mwaka huu nina matumaini makubwa ile ambulance itafika. Hii naona kwangu imepunguza ile kasi ya mafanikio ambayo nilijipangia, kwa sababu hata wakati napita kujinadi nilisema angalau kila tarafa iwe na gari moja la wagonjwa. Sasa mpaka sasa tuna magari mawili, bado magari matatu, manake jimbo hili lina tarafa 5.
Wakristo wa Lundumato, kama mzawa ambavyo umesema wewe, hapa ni nyumbani na Tukiwa kanisani wamekufurahia sana utekelezaji hususan kituo cha afya ambacho umekuwa msaada mkubwa sana. Tukianzia hapo, hawa Wakristo unawaambiaje sasa kuendeleza zaidi kujitoa kwenye mambo ambayo yanastahili kama ulivyosema afya, elimu na miradi mingine? Ikiwa leo wao wamekufuata wanafurahia kweli kweli, wengine wanagara chini, wanafurahia bati jinsi ambavyo uliwaahidi umetekeleza, mwaka umeisha, umemaliza yale ambayo uliwaahidi kama Wakristo wa Lundumato. Nini unawaambia?
Mimi nawashukuru sana Wakristo wa parokia hii ya Lundumato, manake parokia hii ina kata ya Kipololo, ina kata ya Ukata yenyewe, lakini na sehemu ya kata ya Linda. Mimi nashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakiniunga mkono sana kwa kila namna, na unaweza kuona ile furaha ni kwa sababu tuko pamoja na tukipanga mambo yetu tunayafanya kwa pamoja. Unaweza kuona hicho kituo cha afya wao mipango yao ilikuwa kujenga kufikia msingi. Lakini walivyokuja kuniona nikamwambia, kwa nini tuishie kwenye msingi wakati tuna uwezo wa kumaliza na tukaezeka, na baadaye mwakani, maanake ya mwaka huu tukakamilisha na kikaanza kutoa huduma. Kwa hiyo zile kauli ziliwatia nguvu, na kama ulimsikia baba paroko amesema kauli ile iliwatia nguvu, wakabadili mipango kutoka kwenye kujenga msingi tu, sasa wakaamua kujenga na kukamilisha, na bati zimefika kama nilivyoahidi, na sasa wanaezeka, na mwisho wa siku wakamilisha, walete vifaa, huduma itolewe. Kwa wananchi lazima wafurahie. Unaweza kuona bonda hili lote kituo cha afya au sehemu pekee wanayotegemea ya kupata huduma ya afya ni hii zahanati yetu au kituo cha afya chetu hiki cha mission hapa. Ili upate huduma nyingine yenye uhakika lazima usafiri kilomita 35 kufika Mbinga mjini ambako ni Mbuyula, au uende wapi? Uende Litembo. Kwa hiyo matatizo na shida zinafika muda wote, ama mchana ama usiku. Sasa afadhali kufikie mchana, ikifika usiku inakuwa adha kubwa sana. Kwa hiyo wakipata hapa huduma ya upasuaji, manake huduma zingine zote za dharura zitafanyika hapa. Kwa hiyo kwa kuleta zile bati na kutoa msukumo mpaka kituo kinakamilika, kwa kweli lazima wafurahie. Na mimi nawashukuru sana, wamekuwa wameniunga mkono, si kwa kijili ya kituo cha afya tu, lakini kwa mambo mengine mengi tunayoyafanya hapa, wananchi hao wamekuwa wananiunga mkono sana, nikisema wanashiriki, tunakamilisha, tunahamia jingine.
Hapa ni nyumbani na utakuja, na tumeona leo umekuja kweli. Ulitoka kusali Mkumbi, lakini umekuja kumaliza misa hapa tuseme Lundumato.
Mkumbi.
Jimbo la Mbinga vijijini wanakutegemea sana mheshimiwa. Neno kwao, mwaka mpya tumeanza, tulime sana, tuvune sana, tumuombe Mwenyezi Mungu sana. Nimeona neno ambalo nimefurahia sana la kusema kwamba kuna mashine ya kuchakata alizeti, tuitumie, tuendelee kulima, tumuombe Mwenyezi Mungu. Hawa unawaambiaje jimbo la Mbinga, wananchi wote ambao wanakutazama hivi sasa?
Nashukuru sana Wanambinga vijijini, najua nyinyi ni watu wa kazi. Kwanza tumshukuru sana Mungu. Tumeuona mwaka. Na mimi niwatakie wote heri ya mwaka mpya. Najua sasa tumeingia mwaka wa uchaguzi, lakini kipindi hiki ni kipindi cha masika, ni kipindi cha kazi. Niwapongeze, sina shaka na nyie ni wachapakazi wazuri. Kwa hiyo niombe sana tutumie, mvua kidogo zimechelewa, lakini kipindi hiki tukitumie vizuri, mvua hizi tuzitumie vizuri, tulime, na ikibidi tulime mazao yale yanayoweza kukomaa mapema. Tunajua kwa mfano mahindi yako yale ya muda mrefu, lakini yako ya muda mfupi. Kwa hiyo tukipata mbegu zile za muda mfupi pengine zitatusaidia vizuri zaidi. Lakini vile vile na mazao mengine tunajua sisi ni wakulima wazuri wa kahawa. Mvua hizi zimenyesha nazo zitafanya vizuri humo. Na pia upande wa mbolea najua mbolea zipo sasa hivi, sio tatizo. Tuendelee kufanya kazi zetu kama kawaida. Na kwa upande huu wa mbolea, hapa karibuni pametokea kidogo sintofahamu. Mimi mbunge wenu kama kiongozi lazima nioneshe njia, na ni kazi mojawapo ya kiongozi kuonesha njia. Tumekuwa na kelele nyingi sana za AMCOS zetu kudaiwa madeni, wakulima wetu kudai madeni kutoka kwenye AMCOS. Sasa kama kiongozi niliambia serikali, na serikali iliona tatizo baada ya kutuma wataalamu wakaona kweli shida ipo, wakatoa maelekezo kwamba sasa badala ya kuweka mikopo ile ya AMCOS mikopo iwe ya mkulima mmoja mmoja badala ya AMCOS kwenda kukopa. Na ni jambo sahihi tu, mimi kama kiongozi wenu naona ni jambo sahihi. Maelekezo yale yalikuwa sahihi ili kupunguza hii shida ambayo kila leo wakulima mnapata shida, mnaenda kudai malipo yenu, mmeuza kahawa kwa bei nzuri lakini malipo hampati. Sasa serikali imeona, imetoa maelekezo. Kuna watu wahuni wachache, wahuni na waita wahuni kwa sababu wao hawajali shida za wakulima. Kwa sababu anayejali shida ya wakulima asingeweza kutetea mambo haya. Kwa wahuni wachache wakiwemo na wanufaika wa huu mpango wanapinga mpango wa serikali wa kusitisha mikopo kwa AMCOS, bali mikopo iwe kwa mkulima mmoja mmoja. Wao wanapinga, wanataka mkopo uwe ule ule wa AMCOS ili waendelee kunufaika na mikopo hii, ili wakulima waendelee kufanya nini? Kuzurumika. Sasa ndio maana ninawaita wahuni. Mpango wa serikali wa kusitisha mikopo kwenye AMCOS ulikuwa sahihi kwa sababu unaenda kumnufaisha nani? Mkulima. Sasa na wao kupitia ili hoja yao ionekane, wanasema Benaya kasitisha mikopo. Mimi nisitisha mikopo nina ubavu gani? Mimi wajibu wangu ni kusema. Nimesema serikali imefanya utafiti, imeona shida, imechukua hatua, na mimi nikashukuru. Lakini sasa wahuni hao wanaingilia kati kwa sababu wanajua njia moja ya kupata hela imefungwa. Sasa wanaona wanakoroga koroga na kusema uongo. Ndugu zangu wananchi, niwahakikishieni mfumo huu tuliokuwa nao umebaki maeneo mawili tu, Mbinga na mkoa wa Songwe, eneo la Mbozi. Basi maeneo mengine yote wamefuta. Sasa wakulima wanaenda kukopa mkulima mmoja mmoja, na mikopo yenye manufaa zaidi kuliko mkopo ule wa kikundi. Chukulia hata kwenye sakosi zetu hizi, mkopo unaokopwa na watu 10 utalingana au una faida kama mkopo wa mtu mmoja? Haiwezekani. Lazima huu wa mmoja utakuwa na manufaa zaidi kuliko wa watu 10. Mkikopa milioni 10 watu 10, maanake mnaenda kugawana milioni moja moja. Lakini ukikopa milioni 10 mtu mmoja, ile yote inaenda kufanya jambo lako la maendeleo. Ndio maendeleo yanakwenda kwa kasi zaidi.
Unahisi hawa wahuni ambao umewazungumzia kwamba wananchi wako hawakupata elimu namna gani ya mkopo, au wahuni waliweza kupitia njia ya kurubuni hawa wananchi na wakakubali?
Kwa upande wa wananchi wa kawaida, wakulima hawana shida. Wao siku zote wamekuwa sawa kwenye jambo hili. Wanaokuja na hoja hii ni wale wanufaika wachache, sio wakulima wa kawaida. Wakulima wa kawaida wao wako tayari kuupokea mfumo huu mpya ambao serikali imetoa. Na ndio maana alikuja rais alivyotamka, walipiga makofi mengi kufurahia kwamba serikali imetuona inaenda kufanya mabadiliko. Lakini sasa wale wahuni wachache wanapita kuwarubuni hawa wakulima ambao waliupokea huu mfumo. Sasa sio hivi, sio hivi, ni Benaya huyu ndio kabadilisha. Hapana, sio Benaya, bali ni serikali baada ya kufanya utafiti. Benaya wajibu wake ni kuonesha njia. Nimelisema hilo jambo, serikali imelipokea, imelifanyia kazi, imeona ukweli, ikachukua hatua.
Mtazamaji wa Hekima Online TV, na hivi ndivyo ambavyo Mheshimiwa mbunge Benaya Liuka Kapinga, mbunge wa jimbo la Mbinga vijijini, akiweza kuzungumza vizuri sana, kutolea ufafanuzi kuhusiana na mikopo, lakini vile vile kutoa elimu kwa wakulima ili namna gani muweze kufanya. Mimi niseme mtazamaji, nishukuru sana kwa kuweza kututazama, lakini endelea kutufuatilia sana Hekima Online TV YouTube, usisahau kusubscribe ili mambo yaweze kuwa vizuri. Mbunge, niseme asante sana kwa muda wako, lakini shukrani sana kwa kuweza kuzungumza nami. Nikutakie safari njema ya kuelekea huko bungeni. Katuwakilishe vyema kabisa wananchi wa jimbo la Mbinga vijijini, wanakutegemea kama hivi ambavyo umetoa mfafanuzi, umesema kwamba sio Benaya, ni serikali. Benaya kawakilisha na mambo yamekuwa vizuri. Mimi niseme hongera sana.
Asante sana, asante sana. Na nakushukuru sana, na kwa kweli wananchi wa Mbinga vijijini, hongereni sana, mmepata jembe, bado linakatua kweli kweli. Kazi inaendelea.
Mmepata jembe bado linakatua kweli kweli. Ni kusi, endelea kutufuatilia mara kwa mara. Nyuma ya kamera yuko Juhudi Kiaga, lakini mimi ambaye unanitazama, mimi naitwa Isaac Ndunguru.
Uwe na wakati mwema.